Waziri wa Mifugo na Uvuvi Balozi Dkt. Bashiru Ally mapema leo Januari 3, 2026 amefanya ziara katika mnada wa Upili wa kimataifa uliopo wilayani Chato mkoani Geita na kubaini uwepo wa baadhi ya wauzaji wa mifugo pamoja na mamlaka husika kutotumia mizani kupima mifugo yao wakati wa mauziano, badala yake kufanya biashara kienyeji. Balozi Dkt. Bashiru ameagiza hatua za haraka kuchukuliwa mapema iwezekanavyo, ikiwemo kufanya utafiti sambamba na kukaa na wadau ili kujua nini kinapelekea wafanyabiashara wa mifugo kuuziana mifugo pasipo kupima kwenye mizani. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea wilayani Chato mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Kwenye mtu wa DPMD yuko wapi?
Na DPM ni mimi mheshimiwa.
Aha.
Ndio.
Hiyo taarifa mnayo?
Taarifa tunayo kwamba ndio nilikuwa nakielezea hicho mheshimiwa kwamba moja ya kazi ambayo tunaifanya kwenye hii minada ni kuwapa elimu, kwa sababu kuna baadhi ya minada ambayo tulijaribu kuenforce kwamba wafanye biashara kwa kuuziana, unakuta wafanya biashara wanakimbia kwenye hiyo mnada.
Mkakati ni upi sasa?
Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu mheshimiwa.
Nani tulikuwa wote Mvomero? Dr. Naibu Waziri na Dr. Asimu yuko wapi? Na wewe si ulikuwepo? Unamkumbuka yule mfugaji ambaye anauza kwa mzani mpaka amejitengenezea mzani wake? Mzee, mbona yeye hakusema kabisa kwamba wanunuzi hawa wanakataa? Kajenga mzani wake yeye mwenyewe, ni mfugaji wa kisasa, ana ng'ombe wake, kajenga mzani wake kwa gharama zake, anauza ng'ombe, anapita kama huu, ingawaje yeye ni mdogo, na wananunua. Na ulisikia analalamika kwamba hawanunui kwa mzani. Kwa hiyo ni nchi nzima hawanunui kwa mzani au kuna maeneo hawanunui kwa mzani?
Mheshimiwa Waziri, minada mingi wafanyabiashara wengi hawataki kutumia mizani.
Yote mingi.
Almost yote mheshimiwa.
Wapi ambapo watu wanatumia mzani?
Tulijaribu kidogo kule Longido, yule mfanyabiashara wetu yule nani Elia Food, kuna kipindi fulani alikuwa anatumia kwa uzito, lakini baadaye pia kuna huu mnada wa Moshi ule unaitwa Weruweru, na penyewe pale kuna baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wanapenda kutumia, lakini baadaye na wenyewe. Kwa kimsingi, Mheshimiwa Waziri, eneo hili la matumizi ya mizani kwenye mnada kikweli ni changamoto. Kwa hiyo bado
Mbona kwenye budget tunajenga hata mwaka huu mimi nimesoma ripoti tunajenga mizani mingapi?
ndio mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, kuna mizani 82 tumeisambaza kwenye bajeti ya mwaka 22 23.
Sasa ya nini? Kwa nini tuchezee hela ya serikali? Kwa nini tunajenga mizani mpaka 80 na hakuna hata mmoja unaofanya kazi?
Mheshimiwa Waziri, lengo ni kuhamasisha wadau. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha mheshimiwa.
Mwongozo unasemaje kuhusu bei? Wewe umesema kuna mwongozo. Huyu anasema hajapewa mwongozo. Sasa wewe unayesema kuna mwongozo, mwongozo unasemaje kuhusu bei ya kilo moja kwa mnyama ambaye hajachinjwa kwa mujibu wa mwongozo?
Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa mwongozo ambao unasimamia hii minada ya mifugo unaeleza kwamba ni vyema wafugaji na mfanyabiashara wauziane kulingana na uzito. Ina maana mnyama akiingia mnadani anapimwa uzito wake, then yule mfugaji anajua yule mnyama anayemuuza ana uzito kiasi gani, na yule mfugaji, yule mfanyabiashara anayekuwa ananunua naye anajua uzito wa yule mnyama, alafu anakubaliana.
Anajua, alafu wanakubaliana
Ndio mheshimiwa.
Kuna bei elekezi.
kwa sababu bei itaamuliwa na mnada, lakini angalau muuzaji na mnunuzi wajue kilo ngapi za mnyama.
Yes. Ndio, ndio. Yeah.
Sawa.
Lakini tulipokuwa Kibaha, mbuzi waliwekwa kwenye mzani, wale kwenye machinjio. Sasa hapo ndio ujue wale wanakwenda kununua kwa
Kilo
wana minadani wananunua kwa kukubaliana, lakini wenye machinjio wameweka mzani, wananunua kwa kilo. Kwa hiyo tatizo liko kwa watu wa katikati ambao wanataka kunufaika kwa kununua vyovyote, lakini wakishafika kwenye masoko hasa ya machinjio, kwa mfano kama Kibaha, wale hawataki kununua kwa kuangalia mnyama, wanataka kununua na wanaweka mbuzi kama 10 au 20 kwenye mzani, wanaenea pale, alafu wanakubaliana.
ili ajue anajua.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kutumia hii mizani ili kuwa na uwazi,
Sana.
Sawa.
umeelewa, na kuondoa pia ubabaishaji wa watu kunufaika kwa jasho la watu wengine.
Sawa mheshimiwa.
Na sisi hapa tunataka kulinda haki ya wahusika wote, anayefuga na anayefanya biashara na anayenunua.
Na anayenunua. Yeah. Yeah, ni kweli.
Sawa bwana. Nadhani tumefanya katika ziara mizani inatumika, hatujaweza. Kuna watu wamepata elimu, twende tuone waliokubali kwenye kutumia mizani wao wanasemaje.
Sawa.
Lakini haiwezi ukawekeza pesa kubwa kiasi hiki na mzani, halafu mlitaka mimi niangalie sinema ya kitu ambacho hakitumiki. Na ingekuwa changamoto namba moja. Kwa hiyo ina maana hata hili jengo halitumiki, la kazi gani? Au mnazungumza kwa kuangalia mnyama, sio?
Ndio, wanaelewana kwa kuangalia.
Sio kwamba wanauziana nje kule.
Mheshimiwa Waziri, mimi ni mnunuzi mzuri wa ng'ombe hapa. Ni sehemu ya watu ambao wanachukua ng'ombe. Sijawahi kuona kwamba tunakuja kupita huko. Tunanunuliaga kule tu, mnafika pale mnakubaliana, maisha yanasonga. Kwa hiyo hapa hapafanyiki kitu.
Sasa ngoja niwaambieni, tarehe 25 siku ya sikukuu, nimepita mimi nikielekea Kagera, nikafanya ziara mwenyewe hapa. Umeelewa? Mke wako si alikuambia bwana? Tulisalimiana vizuri. Kwa hiyo mnachotaka kunieleza hapa mimi ninakijua na nilizungumza na wananchi, nikaambiwa humu hawajawahi hata kuingia na hakuna matumizi pake. Sasa mnaniingiza kusudi nifanye nini humu? Hebu nionyesheni kazi zinazofanyika kama ilivyo vis-a-vis kazi zinazotakiwa kufanyika.
Yes.
Sawa? Msinifanyie maigizo mimi. Nimekwenda pale, pump haipo, kisima cha maji kimejaa maji, tanki lipo, pampu ilikuwepo imekufa. Mnakusanya hela hapa, alafu mnamsomea waziri alete pampu ya maji, halafu mnaendesha mnada hauna maji, na maji yapo na tanki lipo. Pesa ya pampu inapatikana kwenye makusanyo yenu. Wale wanaokuja hapa wanahitaji huduma ya maji na wanafanya kazi bila maji. Hapa mmefyeka hapa. Mimi nilikuwa napita kwenye pori na mabuti na maji yanajaa kabisa. Mheshimiwa Rais, maji yanajaa kabisa mpaka uvae mabuti, maji yanakuja mpaka humu. Pale nje panavuja. Jengo hatuja, unataka nilifungue jengo ambalo linavuja, na wewe kwenye taarifa yako husemi miundombinu bado haijakamilika. Nimeenda kwenye machinjio, si kuna machinjio pale? Imejaa popo. Twende tukaangalie kule. Kwa mfano pampu ya maji, naomba mwakilishi wa katibu mkuu na mhusika wa idara inayohusika na uzalishaji na masoko, nataka ndani ya wiki mbili kuanzia leo, yaani mnada huu umepita, unaokuja unaweza usipate maji, utakaofuata uwe na maji, kwa sababu tenki lipo, miundombinu ipo imara, chanzo cha maji yanakotoka maji yanakuja yanafika hapo. Tuna pia na akiba ya tenki la chini, maji yamejaa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa umeona. Halafu hakuna maji, vyoo havina maji. Wanachokifanya wanachukua ndoo wanakwenda kutumbukiza kwenye tenki la chini. Mradi mkubwa wa namna hii wa bilioni 4. Kwanza hatukustahili kuanza kuutumia bila mfumo wa maji kukamilika. Na nilipopita hapa tarehe 25 bila kuwaambia wasaidizi wangu, maana nilikuwa naenda kwenye likizo, nilishuka hapa na msaidizi wangu, maji yalikuwa yamejaa kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha hapa. Kwa hiyo bado kwenye awamu ya pili tutengeneze mifumo ya kusafirisha maji. Ndio nikaona pale nilipopita kwa kuchupa, maana hapo unaweza ukachupa kwa juu au ukachupa kwa chini. Mimi leo nimechupa kwa chini. Awamu ya pili tutaweka uzio imara. Hapa wamefyeka kwa sababu ya ziara ya waziri. Nyasi zilikuwa zinafika magotini. Ziko taa zilikuwa haziwaki, maana sikuwa na funguo, lakini angalau niliweza kukagua kwa nje. Eneo hili taa zilikuwa haziwaki. Lile jengo ambalo ndio mnada unakofanyikia, kuna eneo linavuja, maji yalikuwa yanavuja. Nikaenda kwenye tenki pale, nikazungumza na walinzi, nikaangalia maji yapo, lakini huku hakuna maji. Ndani ya wiki 3 kuanzia leo, pampu ya maji Ya kisasa, umeme upo, ifungwe, chumba chake kipo, ifanye kazi na mnada wa tatu, wa pili. Kwa hiyo huu hapa umepita, unaokuja upite, utakaofuata uwe na huduma ya maji. Na kupongeza wewe msimamizi wa mnada huu kwa kufanya kazi katika mazingira magumu sana. Maana niliona hata kijasho kinakutoka. Nilikuja siku ya sikukuu hapa mpaka mke wako akaninyima pilau hapa. Anapika alafu anasema waziri nakufahamu. Mimi nilidhani hanijui, wake nilikuwa nimevaa kofia. Akasema mimi nakufahamu bwana. Sasa bwana mkubwa yuko wapi? Akasema hayupo. Mimi nilishakagua leo, nilikuja tu kuzungumza na wananchi. Rekebisheni masuala hayo. Tutajenga nyumba pia. Maana unakoishi kule lile ni jengo lina matumizi maalum ya mnada, limegeuzwa kuwa makazi kwa sababu hakuna nyumba za watumishi. Kwa hiyo niwahakikishieni kabisa mradi huu ni kati ya miradi ambayo tumeelekezwa tuikamilishe kabla hatujaanzisha miradi mipya, na tutaikamilisha kwa viwango kwa mujibu wa BOQ. Na nataka kufika ofisini, nikifika ofisini tu tarehe 13 nipate taarifa ya mkandarasi awamu ya kwanza na niliyoyaona, kwa sababu hapa nitakuwa nasoma taarifa kwa sababu nimeshaona, nalinganisha yaliyoko kwenye taarifa na nilichokiona, ili tuanze mchakato wa kukamilisha awamu ya pili. Na mimi siwezi kuja kuzindua hapa kama taarifa ilivyosema bila awamu ya pili kukamilika.